Faraja yangu ya kwamba utakuwa msikivu mwema, tutakuwa pamoja, tunaenda pamoja na Bwana atakuwa ni mwenye kutubariki. Ama kwa kweli leo ni siku ya furaha, na ningependa ujihisi ya kwamba hii ndiyo sherehe ya Bwana na Bwana atakuwa mwaminifu kwetu. Kwa hivyo nataka kuweza kupangilia kidogo ndio tuweze kwenda pamoja. So natumai tutaenda pamoja, na Biblia yangu leo nimeiweka kwenye anga, kwa hivyo tutakuwa pamoja, usije ukawa na wasiwasi, nitakusomea. Kwa hivyo utaandamana pamoja nami hapa kwenye ukuta, nitakuwekea kila kitu utakuwa ukisoma, ili Mungu awe ni mwenye kutubariki pamoja. Kwa hivyo leo hii nina furaha kuweza kuhudumu pamoja nanyi, ikiwa topic yetu ya siku ya leo ni nyakati za hatari. Nimesema nini? Mgeukie mwenzako mwambie ni nyakati za hatari. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba yetu, ni wakati na saa ya wewe kunena nasi. Utukufu na wewe, nena nasi, wacha nipungue, uinuliwe milele. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Introduction yangu ni part ya mahubiri yangu, kwa sababu pia hiyo ni hubiri nyingine. Mimi kwa jina langu naitwa Jonah Waitage, ni mshiriki wa kanisa hili, ni mume wa mke mmoja wa jinsia ya kike. Pia nina watoto kadhaa, natoka katika jamii ya Kalenjin. Sana sana hatusemi namba ya watoto, niko tu na watoto kadhaa. Tuende moja kwa moja katika kitabu chetu cha Timotheo wa pili sura ya 3 aya yake ya kwanza. Neno la Bwana linasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa nyakati za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Wacha nirudie pale. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Tunaishi nyakati hizo za mwisho ambapo ndugu yetu Paulo anapomwandikia Timotheo katika barua yake ya pili anatukumbusha ya kwamba tuko katika nyakati za hatari. Unapotembea barabarani, unapotembea kila mahali, kila kitu kinatangaza hali ya hatari. Unapoangalia kama ni stima, unaonyesha kwamba ni hatari, danger, hatari. Unapoangalia madawa pale chini imeandikwa hatari. Hata yale madawa tunayotumia kujitibu imeandikwa weka mbali na watoto. Kwa nini? Kwa sababu ni hatari. Unaambiwa meza moja mara tatu ama meza moja mara moja. Hautaenda kusema kwa sababu nimepewa dawa hizi kuliko ni meza moja kila siku. Hizi dawa kitambo nimalize wiki, si nimeze tu zote, kama ni dawa 10 nimeze yote nipone mara moja. Utagundua ni hatari. Unapoangalia gari vile inavyoendeshwa, magari yanapokimbia kwa kasi, kama ni pikipiki ama chochote, unapoona imetembea kwa kasi, unaona watu wote wanaacha kile wanachofanya, wanatazama, wanasema mbona hiyo gari inakimbia hivyo, waone ni hatari. Gari linapoenda kwa mwendo wa polepole, unapata watu wanapiga gumzo, wanapiga hadithi, lakini masaa yanapoenda, dereva anapotia kasi, unapata mazungumzo yanaanza kupungua. Mwendo unapozidi zaidi, dereva anapozidi kwa kaza mwendo, unapata ya kwamba watu wanaanza kunyamaza, wanasaidia dereva kuangalia mbele, wanakodoa macho. Mwendo ukianza kuzidi zaidi, unaanza kusikia mtu ana moja moja anaanza kusema, hii dereva hajui ni hatari, hiyo spidi ni hatari. Hata gari linapoenda pale limebeba petroli, limebeba gesi, limeandikwa pale nyuma hatari. Kumaanisha nini? Tunaishi nyakati za hatari. Unapoangalia hata wanyama wanapoenda pale, hata mbwa yule tunayefuga nyumbani, unasikia mbwa hatari. Unapenda mtu anapoenda asikie gu gu gu, anajua ni hatari, hali ya anga imetangazwa ni hatari, saa yote naweza kuvamiwa.
Hata wakati tunapotembea, kama kuna kitu kilicho hatari ni binadamu. Siku hizi mtu anasema heri nipatane na mnyama wa pori kuliko nipatane na mtu. Hata usiku mtu anapotembea anajihadhari na binadamu. Unapojiingiza hata katika siasa, hata kama wewe ni deputy president, unajua binadamu mwenzako ni hatari. Kwa nini? Kwa sababu kila mahali tunapotembea unaangalia na unagundua kwamba ni hatari. Iwe ni stima, hata katika nyaya tunazoziweka za umeme kuzuia ukuta wetu, lazima tutahadharishe watu ya kwamba stima ni hatari. Hivyo ni kusema ya kwamba kila kitu ni hatari. Timotheo wa pili pale tunarudi 3 aya yake ya kwanza, neno la Bwana linasema nini? Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa ni nyakati za hatari. Sitaki zile hatari ambazo nimezieleza hapo, ila nataka tuende kuangalia kitu kimoja. Unapoangalia orodha ya vitu kama takriban 19 ambapo Paulo anazielezea, anasema maana watu watakuja wenye kujipenda wenyewe, na anatoa orodha wenye kujisifu, wenye kufanya nini, anatoa orodha ndefu, lakini mstari wa 5 anamalizia kwa kusema wenye mfano wa utauwa lakini wakizikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Hiyo ni kumaanisha nini? Katika nyakati za hatari kuna mambo mengi yameelezewa, kuna mambo mengi tunayaona, lakini tahadhari ya siku hii ya leo, tunapoangalia katika masuala ya kiunabii, tunaelekea mwisho wa historia ya dunia. Na kama tunaelekea mwisho wa historia ya dunia, ni jukumu langu na jukumu lako ya kufunguka macho. Kivipi? Tunaishi nyakati za hatari, na hatari iliyo kubwa sio stima, sio umeme, sio maji, sio kifo. Hatari iliyo kubwa ni binadamu walio na mfano wa utauwa lakini wakizikana nguvu zake. Hatari iliyo kubwa sio kwa watu walio nje, ni kwa wale ambao wako ndani ya Ukristo, wanajifanya ni Wakristo, lakini mbinguni hawaendi kamwe, ila wako pale kuotea Wakristo ili kuwapotoza, ili kuwatoa katika imani. Wanazikana nguvu za Mungu, lakini bado wanashikilia ni Wakristo ili kuwapoteza. Kuna watu wa aina mbili katika dunia hii. Unaposikia kwamba ni wenye mfano wa utauwa lakini wakizikana nguvu zake, tunajiepusha na watu kama hao. Kwa nini tunaongea juu yao? Kuna watu aina mbili duniani. Group ya kwanza, unapoangalia hata katika maisha tunayoishi, hata katika kanisa letu, kuna wachungaji. Hii ni kanisa moja letu la Kiadventista, mnaona hata logo ndio pale. Ni kanisa letu moja, lakini shida ya kwamba amevaa nini? Na ni mchungaji amevaa nini? Sketi. Suti nzuri lakini ni sketi. Nilikuwa naongea na viongozi mahali fulani, nikamwambia mnaangalia ile trend tunayoenda nayo katika kanisa letu. Hivi karibuni atasimama mhubiri hapa aseme, wanawake wacheni kujibana bana na masketi, hata baeni na matrosa, na mkuje muimbie Bwana hapa. Na utagundua kutasimama hapa kwenye mimbari siku moja mama na long yake trouser na jeans yake amevaa na stretcher amevaa hapa, na anakuja anasema happy Sabbath, kwa sababu wanaume ameanza kuvaa sketi. Wana mfano wa utauwa lakini wakizikana nguvu zake. Wanakana Biblia lakini wanasema wao ni Wakristo, na watakwambia vizuri happy Sabbath, happy day, tunaenda mbinguni na kaza mwendo mbinguni. Lakini roho inasema utaona nitawamaliza wote. Nimeangalia, nikaenda mahali nikakuta vijana, tukaongea nao, tukawahubiria. Tunapowaombea vijana wadogo wetu wakaanza kupayuka, wamepagawa na pepo. Tukawaombea. Baada ya kupona, tukawauliza wa vijana wetu wazuri wa Pathfinder, nini iliwafanya mwende kwa devil worship? Akasema hatujawahi enda. Nini ilifanyika? Master guide wetu, kiongozi kanisani, alituingiza. Kwa nini? Wana mfano wa utauwa wakizikana nguvu zake. Siwatii woga, nasema kuna watu aina mbili duniani. Aina ya kwanza ni wale tunaita wataua.
Wale ambao tunawaita Wakristo halisi. Alafu kuna group ya pili ni wale tunawaita wenye dhambi. Lakini heri mtu aliye ni mtaua ambaye ni Mkristo anaitwa ni moto, na mwenye dhambi anaitwa ni baridi. Shida iliyoko hatarini ni walio katikati, watu ambao hawataki kuonekana ni wenye dhambi, wanajifanya ni Wakristo, lakini humu ndani ni hatari kwenye lango. So katika hao watu ambao ni wa katikati ni hatari kabisa. Hebu turudie katika kitabu hicho cha Timotheo wa pili sura yake ya 3 aya yake ya 2 na ya 5 ilisema nini? Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Alafu mwisho anasema wenye mfano wa utauwa, mstari wa 5, wenye mfano wa utauwa lakini wakizikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Kwa nini wana mfano wa utauwa? Wanaonekana kwa mtazamo wa juu ni Wakristo, ni watu wanaomtarajia Yesu kuja atuchukue mbinguni, ni wale watu wanaonekana wanaenda safari. Siku moja pale Nairobi nikaingia kwenye basi moja, nikaingia pale nje, wanasema watu wawili, watu wawili, gari iondoke, watu wawili. Kuna mtu pale anakanyaga resi, watu wawili. Nikaona ai, na hii gari Tanzania acha nikipiga raundi, nikasema acha nijiingize. Nikaingia, mama mwingine naye akaingia pale nje, bado jamaa anasema watu wangapi? Watu wawili. Nauliza, si gari iende? Naona kila mtu amenyamaza aongei. Mimi najiuliza tu rohoni, si gari iongee iende? Nashangaa hakuna mtu analalamika, tumejaa gari haiendi. Mtu huko nje anasema bado watu wawili, bado watu wawili. Watu wakaja watatu. Walipokuja wakauliza wapi kiti, akaambiwa kujeni. Hebu songea, amkia huyu. Amkia huyu. Jamaa akaamka hivi, sioni akiwa na begi yote, ametoka nje. Mwingine akatoka, nikadhani labda gari itakapoondoka wataambiwa simameni kwenye gari katikati. Kumbe wale ni watu wanakaa pale wanajifanya abiria, ndio wewe abiria ukuje uone kwamba gari linaondoka limejaa. Tulikaa pale risali nzima likaisha, 1.5 hours zikaisha. Mmoja akitoka anapisha mwingine, hivyo hivyo. Hata tuliokuwa tumeketi na yeye amekaa serious sana mpaka anajifanya hata amesinzia kwa kungoja sana. Wakati mtu alipoingia nikaambiwa, hebu we dada, hebu toka. Kashika hata huyu mama pia yeye ni mpiga debe. Wakatoka. Mpaka dakika ya mwisho tumekaa tukikaribia 1 and 3/4 of an hour, ndio gari sasa inasemekana bado mtu mmoja. Nasema nini? Kuna watu walio kanisani ni mfano wa utauwa. Neno la Bwana linasema wenye mfano wa utauwa. Nani hawa watu? Kuna watu wako ndani ya kanisa wanajifanya wanaenda ni Wakristo kijuu, lakini wakizikana nguvu zake ama wanapingana na nguvu zake za nani? Za Yesu Kristo. Ni watu ambao wako wameketi, tunadhani ya kwamba tunaenda, tunapiga mwendo tukisema I will go, tujitayarishe, Yesu anarudi. Kwa akili zao wanasema, he, nyanya yangu aliniambia hivyo, mama yangu aliniambia hivyo, tangu nilikuwa mdogo, sasa nimekuwa mkubwa, bado tunasema anarudi, hata arudi. Hawa ndio ukiwauliza wanasema ya kwamba siku ile utakufa Yesu wako amekuja, ama mwisho wa dunia yako imefika. Hakuna mwisho wa dunia. Hawa ndio utawapata wanakuwa vikwazo ndani ya kanisa, si washiriki, si wachungaji, ina cut across. Kwa nini? Kwa sababu wana mfano wa utauwa wakizikana nguvu zake. Angalia hapa, kuna tofauti. Usikie hivi, kuna tofauti kati ya makundi haya mawili. Kuna watu wanaitwa Makristo wa uongo na kuna wapinga Kristo. Naongea juu ya hawa, wana mfano wa Ukristo lakini wanazipinga ama wanamkana Yesu, wanaitwa wapinga Kristo. Wapo hapa. Kazi ni kuvurutana kanisani, kazi ni Hakikisha tumerudi nyuma, mo tuendeni tuhubiri pale Wax. Hiyo kuhubiri itachokesha. Heri tu tukuje tuhubiri hapa kanisani. Okay, tupange tuhubiri hapa kanisani. Hiyo ni kazi ya kuwaste pesa. Watavurutana, wao wanaitwa wapinga Kristo. Na kuna tofauti kati ya Makristo wa uongo na wapinga Kristo. Wacha nieleze hivi. Unaposoma katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 24, nitasoma aya ya 5 na kisha nitaruka aya ya 24. Neno la Bwana linasema hivi: kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Haijasemekana wako Wakristo wako hapa ndani. Hawakuja waseme mimi ni Mkristo. Wanakuja kabisa wanasema mimi ndio Yesu. Nitakushangaza kidogo hapo. Kwa maana 24, Mathayo 24:24, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza hata yamkini hao walio wateule. Kuna baadhi ya wengi tumewaona ambao ni manabii wa uongo. Pia kuna sasa makristo wa uongo. Manabii wa uongo ni wale wanafanya mamiujiza, wanaitwa miracle movers. Receive in Jesus name, unaanguka. Kuna saa hizi wanaoigiza wengi tu, wengi saa hizi ni waigizaji, lakini kuna baadhi, maana waigizaji kwanza lazima wakuje. A counterfeit must come before the original. Counterfeit inakuja, wanaigiza, wanaigiza, watu wakianza kuzoea, basi wanakuja sasa wale ukweli. Natangazia kanisa na sitoi hofu kwamba kutakuja na watu, wachana na hiyo wenye wanaangusha watu wakinunua watu ati jifanye wewe ni mgonjwa, umebadilisha mdomo alafu kuja upone. Wachana na hawa, watakuja kabisa wa ukweli. Wakiingia hapa Moi, inaitwa Moi, ama waingie Siloam, ama waingie gani, wataingia kabisa hospitali na waende kwa ward waseme mimi ni Yesu. Kila mtu ako hospitali, pone na usimame. Hata yule alikuwa na cancer stage 4 atasimama na atembea akiwa amepona. Kama alikuwa na cancer huku kwa throat, atapona, naona imekuwa timamu. Ndiposa Biblia inatupa warning, inatupa kwamba watakuja wakidanganya, wakifanya ishara mingi za ajabu, wapate kuwapoteza hata yamkini nyinyi na mimi. Yaani kama itawezekana ya Kibaso, siku hiyo tumesema twendeni tuombee wagonjwa hospitali. Kibaso anasema Mungu awabariki, Mungu atawaponya. Akuja aseme wewe ni mhubiri, toka, mimi ndio Yesu yenye unahubiri. Mpone wote kwa jina langu. Wanaamuka. Anza kusema ama ni ukweli. Kwa nini? Watakuja na ishara na maajabu. Hao ni manabii wa uongo. Tunapoongea juu ya Makristo ni wale wanaodai ya kwamba mimi ni Kristo, mimi ni Yesu Kristo, na tumewasikia baadhi yao. Unapoangalia tu takriban karne ya 21, yani 21st century, unapata kumetokea na watu waliodai ya kwamba wao ni mayesu. Wacha tu nikutolee mifano michache ili tuweze kujua maneno hapo. Wa kwanza alikuwa anaitwa Apollo Quiboloy. Alitokea mwaka wa 1950, 1950. Alikuwa wa kanisa linaitwa Restoration Church. Baada ya hiyo akashikwa akawekwa ndani. Kukatokea in 1959 Mehmet Ali Agca kule Uturuki. Huyu jamaa akasema yeye ndio Yesu na hataki mtu yeyote anayecheza. Akakuja akamuua kwa kumpiga risasi John Paul wa pili, ama Pope John Paul wa pili. Baada ya hiyo jamaa mmoja wa kutoka kwa Jehovah Witness alikuwa mzee wa kanisa 1962, anaitwa Alan John Miller, akakuja akajitangaza dunia nzima ya kwamba yeye ni Yesu. Baada ya hiyo mwanamke mwingine naye anaitwa Dolores Cannon, alikuwa MIS officer, akaja akajitangaza yeye ndiyo Yesu ambaye anangojewa. Baada ya yeye alitokea Maurice Clemmons ambaye alikuja akawaua wapolisi wanne na mwishowe akauawa. Akatokea pia mwingine anaitwa nani? Amit Carlson.
1975 mpaka 2010. Huyu mtu akaanzisha kanisa linaitwa Love Has Won. Baada ya hiyo tu jamaa anaitwa Oscar Ramoni Ortega akatokezea mnamo 1990. Todd pia akafuata Kinkamon mwaka wa 1981, 1991, 1981. Huyo alitoka katika sehemu inaitwa South Carolina, akaanzisha party inaitwa Republican Party. Gabbie Hanna 1991, mwimbaji wa Marekani akatoka akisema ya kwamba yeye ni Yesu. Baada ya hiyo tu wakatokea tuna wengine, anaitwa Ezra Miller 1992, alikuwa ni mwigizaji wa filamu kule Marekani. Sio hiyo yeye tu, hata mwingine anaitwa J. Reyes Quilario mwaka wa 2000 akatokezea akidai ya kwamba yeye ni Yesu. Hawa ni wa baadhi ya kimataifa. Hapa Kenya hatujasazwa. Natumai volume yangu umeniwekea vizuri, nisaidie kidogo tu, si kubwa sana. Hapa Kenya akatokea Eliud Wekesa kule sehemu za Bungoma, sehemu inaitwa Tongareni, akajiita yeye ni Yesu. Shida tu ni kwamba vijana wa Gen Z walipomwambia kwamba on April mwaka huu tunakusulubisha, akakimbia police station akasema maisha yangu yako nini hatarini, nataka kuuawa. So akahepa, hakuuawa kwa sababu alienda akakaa police station mpaka zile wanajiita Pasaka zikaisha. Sio yeye tu, wengi wametokea hapa Kenya. Sijui sauti yangu isiposikika taacha tu, taelezea. Haina neno, achana naye tu. Huyo jamaa akatokeza hata yeye hapa Kenya akasema yeye ni Yesu, alikuja miaka 2000 iliyopita, watu wakamkataa, yeye akatuma Roho Mtakatifu, watu hawakumuelewa, akaamua sasa kuja yeye mwenyewe. Huyo jamaa akasema yeye ni Yesu na akaanza kuwadanganya wengi. Baada ya huyo akatokezea na mwingine, huyo Yesu wa Tongareni. Tukaangalia katika mitandao yetu ambayo ni K24 TV, Yesu wa Tongareni akaja akasema yeye ni Yesu. Lakini hawa ndio tunawaita Makristo wa uongo, si manabii, ni Makristo. Walisema wao ndio Yesu. Kapata kwamba huyo alikuja akawa na wanawake wengi, wote akawaita kwamba ni malaika. So ukiolewa na Elijah na Eliud unakuwa ni malaika. Baada ya hiyo akaja pia Sinaida Mary Akatse, ambayo huyu mama alikuja akajitangaza ya kwamba yeye ni nabii hapa Kenya, na akawa anafanya kitu ambacho kilishangaza sana katika Citizen TV 1990. Kukaja na mtu mmoja kule Kawangware aliyesemekana Jesus of Nazareth, akamtangaza kwamba Yesu wa Nazareth amekuja, lakini kwa bahati mbaya akapotea. Siku nyingine akaonekana kule Ngong, na huyu Yesu nitakuja kumjadili siku nyingine. Story for another day. Nasema nini? Manabii wengi wamekuja wa uongo na Makristo wa uongo wamekuja, lakini siko nataka kuongea juu ya hiyo. Nataka kuongea juu ya sasa wapinga Kristo ambao wanajifanya ni Wakristo hapa ndani ya kanisa, lakini wamekuja kwa nia nyingine. Walitoka wapi? Yohana wa kwanza sura yake ya 2 aya 18 na 19. Neno la Bwana linasema nini? Yohana wa kwanza 2:18 19. Watoto, ni wakati wa mwisho, kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwepo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangelikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe ya kwamba si wote walio wa kwetu. Hawatoki huko nje, hawatoki kwa Waislamu, hawatoki kwa Protestanti, wanatoka kwa Wasabato. Wanatoka humu ndani. Wanatoka kwa nini? Wanaanza kupinga vitu vilivyomo hapa ndani ya kanisa. Utawajuaje? Ni wametoka kwetu, ni wapinga Kristo, wanampinga Yesu, lakini wakikuja hapa Happy Sabbath brethren, Bwana Yesu anakuja. Hivi karibuni mtapata Wasabato wakisema happy Sabbath. Haya, tingiza mwili kidogo, imbia Yesu ndombolo ya Yesu. Wako mtawapata. Wacha tu niwaanzie mbali kidogo. Utawajuaje? Swala la kwanza, nataka uone jambo hili. Wamo katika kanisa letu hata leo hii ninapoongea. Kama walikuweko nyakati za Yohana akisema ya kwamba wamekwisha kuweko, hata hivi wako hapa leo hii. Kwanza wanapinga Biblia. Kama kuna jambo nililo nalo uchungu ni hili. Kama kuna mtu anayetaka kujiita Mkristo, lazima msimamo wake uwe ni Biblia na Biblia peke yake. Bible and Bible alone. Kwa lugha nyingine tunaita sola scriptura, ni Biblia peke yake. Lakini wanakuja, yani aya tu iliyo rahisi. Unaposoma hapo mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, full stop. Lakini unapata hawa wanapoambiwa hivyo wanasahau alipokuwa akiumba. Biblia inasema Mungu akasema, mstari wa 3, pawe nuru, pakawa nuru. Alisema kupitia nini? Neno. Neno ni nani? Tumejifundisha leo. Neno ni Yesu. Yesu ni nani? Yesu ni neno. Neno ni nani? Neno ni Mungu. Yesu ni Mungu, Mungu ni Yesu. Alafu unajiuliza, hawa watu wanasoma Biblia na miwani ambao kisha wanaanza kusema Yesu si Yesu ni kiumbe. Ati nyinyi mnaosema Yesu ni Mungu mmekosea. Hatusemi, tumeambiwa na baba yetu tuseme hivyo. Hatujikisi, wanapinga Biblia. Hawa hawa tu ndio utapata wakipinga mafungu mengine. Ninapomaliza hapa, nakimbia kanisa letu la Koita Sabbath School, Sabbath School ya Talaibon. Kuna watu saa hizi wamejiunga pale. Group hiyo walitoka kwa Waadventista wa Sabato, wakajiita Church of God Seventh Day. Sio Seventh Day Adventist sasa. Wanakuja kupinga Biblia. Nataka twende pale tuwasaidie ndugu wale. Kwa nini? Wanakuja wakijiingiza. Imagine mtu anakuambia ya kwamba Biblia imeandika vizuri sana ya kwamba naenda kuandalia makao, na nikienda kuandalia nitarudi tena niwachukue, sio tuishi na nyinyi, niwachukue. Twende wapi? Mahali ametoka wapi? Mbinguni. Ili mahali nilipo mimi na nyinyi muwepo. Mtu anakuja anatangaza anasema, Yesu aliposema hayo alikuwa anasema tu, lakini tunangoja ashuke tukuja tuishi hapa duniani. Tunaenda kuishi Jerusalem. Mnaona ile magorofa mzuri mzuri Jerusalem, sisi ndio tutamiliki. Unaangalia mtu unamuuliza, hiyo ni gani? Hizo ni group ambazo zimetoka hapa ndani. Wengine wametoka katika hapa ndani wanahubiri vituko. Sitaki kutoa mifano ya Waadventista, nimewapata wakihubiri kinyume cha Biblia. Ukamuuliza ni nini ndugu nasema? Kwanza niliwahi pata wengine wanasema, na ninanukuu, siku ingine ni hapa Kabianga, niliitwa nikaambiwa kumeharibika, nikakimbia. Wanafanya nini? Kama unatumia Biblia nyingine isiyo King James, hata kama ni ya Kikisii, ukikuja na hapa mbele wanachukua wanairusha kwa dirisha, wanakuambia tupa hiyo dictionary. Ati ni King James peke yake wanatumia. Maombi yenye wanaomba, kama upige magoti, hiyo si maombi, hiyo ni malalamiko. Toka hapa, na wanakufukuza. Ukikuja na kutaka kuhubiri, wanakuambia kwanza twende hapa utuletee mahubiri yako tuyaangalie, tupitie, tusahihishe, turekebishe, ndio tukuruhusu uende mbele. Wanapinga Biblia. Jambo la pili, wanapinga roho ya unabii. Wanapinga nini? Roho ya unabii. Kama kuna kitu ambacho makanisa yote ulimwenguni hawana, ni hiki kimoja. Inaitwa gani? Ushuhuda wa Yesu Kristo. Na ushuhuda wa Yesu Kristo ni nini? Kitabu cha Ufunuo 19 aya 10. Na ushuhuda wa Yesu Kristo ni roho ya unabii. Na kanisa hili peke yake ndilo kanisa duniani ambalo Yesu alipatia roho ya unabii. Ndiposa tukafunguliwa macho, tukaangalia mahali tuliopo, Mahali tunakwenda na mahali tulitoka. Lakini makanisa yenu mengi yatakuja, Bwana asifiwe, Yesu anawapenda. Somebody say kacha, unasema kacha. Somebody say yeah, unasema yeah. Alafu unaenda unasema nimebarikiwa. Lazima uambie watu tulitoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Kanisa hili likapewa. Lakini wanapokuja wapinga Kristo, wanakuja kuanza kutoa watu katika nuru kanisa lililopewa, wanaanza kuwa divert katika mambo mengine. Ndiposa hawa watu wameanzisha makanisa na wanakuja na kilagai. Si maajabu kawaona siku moja katika kanisa letu hapa. Tujihadhari nao na tujue wapinga Kristo ni halali. Wanapinga taratibu za kanisa, wanapinga mipangilio yaliyowekwa ndani ya kanisa la Mungu, wanapinga mpaka wachungaji. Niliwahi pata mtu mmoja, tumeenda kufundisha mahali university, nikiwa katika sehemu za Taita Taveta, tukaenda Taita Taveta University. Jamaa mmoja akaja, alikuwa rafiki yetu, kumbe katika sehemu ya Kenya Coast Field alikuwa kanisa la nadhani Bamburi somewhere there, akawa amefutwa ushirika, akatorokea Voi, akaja akawa anahubiri kwa uchungu, anasema wahubiri wetu wale mnaona kuanzia GC wamefunikwa sewage, wanaenda wanalishwa sewage, msiwakubali. Akawafundisha wanafunzi hivyo. Nilimtahadharisha na nikamwambia urafiki wetu brother umeishia hapa. Akajaribu kuniambia, nikamwambia atubishani. Roho aliniambia tusibishane, nenda njia zako, usiwahi ni treat kama rafiki mpaka siku ile utamrudia Bwana. Tukatengana. Akaenda akiwaza maneno haya, kama nimepoteza of all the friends, nilikuwa na rafiki mmoja anaitwa John Akoboi, amenitenga hata na yeye. Alienda sijui alifikiria nini, mimi nikamuombea, nikaambia Mungu usimuue kabla hajakujua, wacha akufahamu asife. Hakufa. Tunapoongea saa hizi alienda akatubu, saa hii anamalizia Bugema University. Ila alikuwa anasema ni sewage. Alirudi huko akaambia Mungu nimetubu, saa hizi ni mhubiri. Wanapinga hata vitaratibu za ibada, wanapinga kila kitu. Unawapata ya kwamba wanaingiza mpaka vitu vyao kwenye ibada ya Mungu. Mninukuu msininukuu, kuna Waadventista waliokosa kuwa Waadventista. Kivipi? Shetani alipoona ya kwamba anapopiga vita kanisa la masalio ameshindwa kulipiga, akaenda na wazo hili, if you cannot fight them, do what? Join them. Siku hizi shetani, nimesema nani? Anawatuma mpaka agents wake waende wasome. Wanaenda wanasoma, wana graduate Baraton, Bugema, Ausa, wapi kule kote. Wanakuja kuingia kazi wapi? Kanisani. Sita nukuu ni wapi? Kuna mhubiri mmoja alikuja kanisani. Kwanza members wakasikia, hii ni kama kambi gani? Hatujasikia mahubiri kama hayo. Kauliza mchungaji, unatoa wapi? Akasema, hii ni ufunuo kutoka kwa Mungu, msipinge Mungu. Elders wakaenda wakaketi, wakaita mchungaji wa mtaa ama mchungaji wa district. Akuja akamwambia, pastor akasema nitakuja kesho. Members wakaambia, ukikuja kesho utapata hatuko kwenye makambi. Chagua ukuja leo ama ukuje kesho ukuta hakuna makambi. Walipokuja kwenye makambi, pastor akakimbia akakatiza ile makambi alikuwa nayo, akaja kuja kusikiliza. Mwanaume pastor mhubiri mkubwa, tunaita mnenaji mkuu, guest speaker, anahubiri vituko. Akamwangalia, alimfunganisha virago, akamrudisha. Naongea juu ya nini? Ya kwamba ni nyakati za hatari. Shetani haogopi hata kutuma agents wake kanisani. Nani alikwambia shetani anaogopa Biblia? Nani alikwambia shetani anaogopa waumini? Ati shetani hawezi ingia kanisani? Kwani ulifikiria wenye wanalala kanisani walitoa wapi usingizi? Dada Ellen G. White alionyeshwa shetani amelala kwenye kona ya kanisa. Alipoulizwa kwa nini unalala na ulikuja, akasema wote ni wangu, sina kazi, akalala. Je, analala kwa ile kanisa ama ako na kazi? We need to wake up, tusimame tuseme kazi ya Bwana tunaimaliza. Wanaingiza vitu kwenye ibada. Ndiposa Niliona siku moja, nitakapokuwa siku moja nikiongea juu ya music nitaleta hilo jambo. Kwenye Hope Channel yetu niliona wanaume wamevaa suti ya skirt kama ule wanaimba. Kuna mahali niliona wanaume wamefunga rastas wanaimba na wanasapotiwa na wanalazimisha iwekwe kwa Hope Channel. Ukiambia mtu anasema si hata kwa channel yetu ya kanisa inaimbaga, si hata wahubiri wetu wa kanisa wa Hope Channel wako. No, ukumbuke ya kwamba nyakati za mwisho ni nyakati za hatari. Simama na neno la Bwana, simama na mpangilio wa kanisa, simama na kazi ya Bwana na usome roho ya unabii, soma Biblia, soma mwelekeo wa kanisa, ili wanapojiingiza unajua huyo si wetu. Ni nyakati za hatari. Je, Biblia nayo inatuambia nini? Unapoangalia mfano mzuri katika Biblia, kulikuwa na pia wapinga Kristo. Unaposoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:8 inasema kama vile Yane na Yabre walivyompinga Musa, walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa walioko kanisa la leo wanapingana na ile kweli. Ili ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa na mambo ya imani. Siku moja kanisa ambalo nililitoka juzi tu miaka miwili iliyopita, nimekaa siku moja natoka kazini, nikaingia, natoka kazini, nilikuwa mahali naishi haikuwa mbali na kanisa, na ilikuwa inanilazimu nipite kama hapo hivi karibu na mlango wa kanisa, maana ndio iliyokuwa njia kuu. Ninapopita hivi nikaangalia bano ni that banner kubwa limewekwa hapo hivi na maandishi na picha ya mtu. Nikajiuliza, ai, sikusikia tangazo lolote kanisani, sijui ni nini. Nikawa interested, maana ni kanisa langu, nikasema wacha nijipeleke. Kufika, bano lenyewe limeandikwa in loving memory of. Umejua ninaongea juu ya kitu gani? Na akapigwa picha hapo na maandishi sunrise, sunset, na ikawekwa matarehe. Kuangalia ndani, nikaingia mpaka pale nyuma kuangalia wazee wangu wa makanisa wamekaa hapa, mwili umeweka kama mahali pulpit imewekwa mwili, jeneza limewekwa lina mwili wa marehemu. Ibada ya nini? Wafu. Wenye ufano wa utauwa wakizikana nguvu zao. Hao ni kama vile Yane na Yabre wanaanza kuingiza ibada ya wafu. Hivi karibuni tutaanza kuangalia vitu vyenye vitaingizwa kanisani ni vingi. Natoa tahadhari. Ndiposa unapoangalia saa zingine hata kanisa letu leo hii vitu vingi vinaanza kuingizwa pole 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 ambazo haziko ndani ya Biblia. Nenda uchunguze kila kitu kinachofanyika, jiulize kimeandikwa wapi, na kama haijaandikwa jipe tahadhari. Ni nyakati za hatari. Je, tutaponaje sasa? Kama kanisa la Main tutaponaje? Jambo la kwanza, katika nyakati za hatari tutapona kwa vipi? Yohana sura yake ya 15 aya yake ya 5. Neno la Bwana linasema nini? Nasema hivi, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Hiyo inamaanisha nini? Kaa ndani ya Yesu. Kaa ndani ya Yesu kivipi? Zaliwa mara ya pili. Tengeneza uhusiano wako na Yesu thabiti. Usiache kuchezewa. Tengeneza uhusiano. Umfahamu Yesu, Yesu akufahamu. Umjue Yesu, Yesu akujue. Mimi na Yesu, Yesu na mimi. Usimvae Yesu, ingia ndani ya Yesu. Usimvae Yesu, muingize ndani ya maisha yako, ili badala ya wewe uonekane, Yesu aonekane. Shida ni kwamba tukijaribu kumweka Yesu katika maisha yake, tuingie ndani ya Yesu na ndani ya Yesu aingie ndani yetu, tunaogopa. Nikiingia ndani ya Yesu, alafu ile skirt nimenunua juzi watu wataonaje? Siwacha nionekane kwanza. Ile nywele nilisuka juzi wataonaje? Hii makwapa yangu watu wataonaje? Wacha kwanza nivae vae fupi, Nisijitoe sana kwa Yesu watu waone makwapa na vile ninatingiza watu wasimuone kwanza Yesu, wanione kwanza. Watakuona na watakujua ni kahaba. Wacha Yesu aonekane. Wewe msichana, wacha Yesu aonekane. Akionekana utakuwa ni wife material. Lakini Yesu asipoonekana utaonekana kama ni wale wa Tom, Dick and Harry wanakupitia wakienda. Unakaa kama barabara, ukanyawe watu wakienda. Kwa mama, usipojikaza Yesu ndani yako, ndani ya Yesu, mume wako atakuwa akikuona kama kitu, utakuwa ukiitwa we, na wewe utakuwa ukilia mchana na usiku na kusema mniombe. Tutaomba, tupige magoti yachipuke, hakuna kitafanyika. Vaa Yesu, ingiza Yesu ndani yako, si umvae, umuingize ndani ya maisha yako, na wewe uingize maisha yako ndani ya Yesu, uzaliwe upya, ujazwe Roho Mtakatifu. Maana usipomvaa Yesu kuna siku, usipokaa ndani ya Yesu umvae, kuna siku utamvua. Ikikuwa joto, maisha yakikupeleka ikiwa moto, unamvua Yesu, unaambia kaa kando. Kama vile mfano mwingine nilitoa hapa kitambo kidogo kule kwetu. Kuna jamaa ameamka asubuhi na Biblia yake vizuri na leseni, akafunganya vizuri, akaamka. Watoto tokeni twende kanisa, tunachelewa. Anapotoka hivi, na mnajua sisi ni wakulima wa mahindi. Anapotaka kutoka hivi, akastukia ng'ombe za jirani walivunja gua usiku, wakaingia kwenye shamba, wakala mahindi, wakalala huko. Mzee aliangalia hivi, unajua kuna kuangalia mara mbili. Kuna kuangalia ambaye ni kukodoa macho na kuna kuangalia na mdomo. Unaangalia alafu ha? Mzee aliangalia na zote. Akaita tu ito. Unajua kuna kuita ingine ukiitwa unajua kumeharibika. Jirani, jirani, hebu toka, hebu toka. Alafu kuna jirani, jirani, hiyo tofauti iko hapo. Mzee aliposikia vile ameitwa akashindwa, jirani ananihitaji leo. Akachungulia hivi, akamwona vile ameshika nekta iko hapa na ameshika kiuno, akamwambia jirani, hebu toka, hebu kuja, hebu kuja, kuja. Unanichezea mara ngapi? Jamaa kuangalia boma, hakuna ng'ombe. Ng'ombe ndio wale wanalala katikati ya mahindi ambao wamekula wakalala huko. Akajua kumeharibika. Jamaa alisema, alisikia tu neno moja tu ndio alisikia, Yesu, ngoja nikuvue kidogo, ningoje hapo. Baada ya Biblia na lesoni na nyimbo za Kristo ikawekwa kando. Akasema, Yesu, ningoje, nikuvue kidogo, nikuweke hapo, ningoje hapo. Na akatoa kodi akaiweka hapo. Yesu akae hapo angoje. Jamaa amalizane na jirani, wakuja waende kanisa na Yesu. Jamaa alipoona Yesu amevuliwa, akajua kumeharibika. Kwa Kikale tunasema, mguu nimekula nini nisichokupatia? Kelda nyungira amnene mwobutu, niokoe upe. Ukishaambia mguu niokoe, utaruka kwenye fence kama ile yetu. Ukiambiwa wewe ndio uliruka, unasema si mimi. Kama ni kitundu kidogo utaingia, ukiulizwa wewe ndio uliingia hapo, unasema sidhani. Mwanaume aliruka kwa fence akachomoka akaingia barabarani. Mkristo Mwadventista wa Sabato aliyekuwa amefua Yesu akasema, ngoja utajua mwanaume ni nani. Si Yesu ameambiwa ngoje kidogo, amefuliwa, amengoja kidogo. Yesu akakaa pale akingoja. Mwanaume akaruka fence akamfuata mwenzake, akaruka ile fence nyingine akamfuata barabarani. Mwanaume kuangalia nyuma, anafuatwa na Mwadventista wa Sabato, akajua imeumana. Unajua kama kuna watu walio na hasira ni Waadventista na wameokoka. Kuna tofauti ya Mwadventista aliyeokoka na Mwadventista mwenye anaenda kanisa siku ya Sabato. Jiulize ni gani? Ndume ilifukuza mwanaume, jamaa akaruka kutoka pande na pande barabara akanegotiate, mwishowe akafika kwenye barabara kuu. Na barabara kuu ni kama hii barabara yetu inapanda hapa ikienda town. Kuna ukuta kama huu hapa. Sasa akakuta barabara imechimbwa, lami iko hapa, na yeye anatoka pande na upande huu ni ukuta wa mchanga. Akaja Kwa upesi kabisa akajishikilia kwa ukuta upande huu na akalia kitu kimoja, maana amefika ile tunaita dead end, mwisho wa safari. Kufa dereva. Akasema yeye hakuwa Mkristo ya kanisa lolote, akakumbuka tu nani aliachwa huko, akasema Yesu mwenye alivuliwa, naomba unisaidie hii mara ya mwisho. Na akashikilia mchanga, angoje agongwe moja aanguke. Tutakuja kumalizia hadithi siku nyingine. Tumalize siku nyingine. Sawa basi, wacha tumalize. Naye Mkristo Mwadventista wa Sabato ambaye hakuwa amemweka Yesu ndani ya maisha, alikuwa amemvaa Yesu, maana yeye ni Seventh Day Adventist Church goer, not saved. Anataka amalizane na hii ndume, arudi kanisani, avae Yesu, aende anzishe Sabbath school kanisani na apewe matangazo. Punde si punde, yeye na amefocus target yake. Jamaa amekaa kwa ukuta, anafocus mahali ataanzia ngumi. Akaja akavuka barabarani pia na mbio. Anapovuka na mbio, gari naye liko 120 kilometers per hour. Kitu tu moja ilisikika ni beep, alafu brake, pa! Matumbo nje, jamaa kwisha. Vaa, wacha kuvaa Yesu, wacha Yesu aingie ndani yako na wewe ndani ya Yesu. Zama kabisa ndani ya Yesu. Utafanya nini? Wakolosai sura yake ya 3 aya 16, jambo la pili kabla ya kusema jambo la mwisho. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu, ndani yenu kwa hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Hiyo inamaanisha nini? Jaza neno la Mungu moyoni. Wacha kungoja kusomewa tu. Jisomee Biblia, jaza neno hili ndani ya moyo wako. Liweke ndani ya moyo, si kwa kitabu. Mimi naambia watu, ninyang'anye Biblia. Toa Biblia yoyote kisha niambie nihubiri. Bora uko na reference ya kufuatia kama ni ukweli. Mimi nitakuhubiria kila topic yenye utaniambia. Ukiniambia kitu fulani kwa mahali Biblia, kama haiko nitakwambia hiyo ni uongo. Kwa nini? Najaza kila mara neno la Mungu ndani ya moyo wangu. Ili hata unapoimba unamwimbia Mungu nyimbo za furaha, nyimbo za zaburi, tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu. Ni watu wengi siku hizi hawapendi nyimbo za Kristo. Kwa nini? Neno halijajaa ndani ya mioyo yenu. Piga panda makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja. Ufunuo 1 mstari wa 7, tazama naja upesi. Yesu anasema anakuja upesi. Ndio naimba kwa sababu hilo neno ni neno la Kristo. Lakini wacha siku hizi nyimbo za saa hizi, hata wale unawalazimishia kwamba waimbe nyimbo za Kristo, badala ya kuimba nyimbo za Kristo kuna wimbo wa kizazi kipya. Kuna wengine unasikia tuimbe namba 55, wapanda mapema na mchana kutwa mbegu. Unasikia chorus anauliza tune gani, tune gani? Najiuliza twapanda mapema kuna tune mbili. Tune ya wazee ama ya kizazi kipya? Unasikia majenzi wanasema kizazi kipya. Haya twende. Haya mko pale. Alafu unachapa kama unaimbisha mbwa. Unajua hivi kwetu ni mbwa. Unaanza kufanya twapanda mapema na mchana kutwa mbegu za fadhili. Na hizo ni kazi za shetani. Ili uimbe vizuri lazima ujaze neno la Mungu ndani ya mioyo yenu. Lazima tujaze neno la Mungu. Kile unachoimba utakuwa ukiimba mafungu yaliyo Biblia. Kuna wimbo mmoja nilisikia mtunzi mmoja mwenye si msabato akiimba, akasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Nikasikia hiyo wimbo si inafanana na aya fulani, nikaenda Zaburi 136 kuanzia aya ya kwanza. Wimbo ulipokuwa ukiendelea, nikaona anafuata aya kwa aya, aya kwa aya, na hiyo wimbo ni mzuri. Wale wanaojaza neno la Mungu ndani ya mioyo yao ndio wanaoimba vizuri. Hitimisho, tutaponaje katika nyakati za hatari? Kitabu cha Mathayo 26 aya ya 41, neno la Bwana inasema, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Ishi maisha ya maombi. Ishi kama mtu anayeomba, si wa kuombewa. Ishi maisha ya maombi kila mahali, kila mara omba. Shida ni kwamba Wakristo wengi tumefundishwa, sijui na nani, maana haiko ndani ya Biblia, ati lazima ati niende mahali niketi, sijui nifanye mikono hivi. Waacheni kudanganya watoto wetu. Mimi watoto, sikia, nawaambia hivi, hii mambo ya kwenda ati lazima ufanye mikono hivi si ya Yesu na haiko kwa Biblia hata fungu moja. Omba ukitembea, omba ukicheza, omba ukitembea, omba ukicheza. Nimesema nini? Omba ukizungumza, omba ukiangalia watu, omba ukifunga macho, omba ukipiga magoti, omba ukisimama. Every time is prayer time. Watoto turudie hiyo, every time is prayer time. Hata saa hii ninapoongea, omba hapo. Hata unaendesha gari, omba. Endesha gari, si atufunga macho. Endesha gari, anaendesha kabisa. Mtu anapita chwa. Usianze kusema angalia huyu mjinga. Hii watu wa boda nao watagongwa wakufe bure. Baba, namkabidhi hiyo ndugu mkononi mwako. Siku ile atakapokutambua atavalue maisha akijua yeye ni steward ya mwili wake na ataanza kuchunga mwili. Ukianza kuona watu wanapita, ambulance imepita, usho, wiu wiu wiu, unaenda unauza nyanya yako pale, unasema customer unataka ngapi? Customer unamfungia hivi, customer anaona unahesabu hivi, anafikiri unahesabu, unasema Mungu alienda ndani ya hiyo ambulance, anapofika hospitali dawa yako imeshamtibu tayari. Wacha madaktari wathibitisha amepona kwa jina la Yesu. Customer lete pesa, unaendelea huku unaomba. Every time is prayer time. Sio every time is tea time, every time is prayer time. Mambo matatu yatatuponya katika nyakati za hatari. Kaa ndani ya Yesu na Yesu ndani yako. Jambo la pili, jaza neno la Mungu katika moyo wako. Na jambo la mwisho, omba bila kukoma. Ishi maisha ya maombi. Omba binafsi, omba familia. Na kama kuna maombi ninayosisitiza zaidi ni yako ya binafsi. Mimi huwa ninasema hivi, kuna maombi huwa ninaomba hata sitaki mke wangu asikie. Yangu tu peke yangu, hata watoto wangu asisikie, hata mchungaji wangu huyo asikie hiyo. Kitu nataka ni ile tunaongea na baba yangu, kwa sababu kuna vile tunaongea, si kila mtu anajua baba yake. Kuna vile unaongea na baba yako na siwezi ongea na pastor. So mimi ninapoongea na baba yangu ninaongea hivi. Sasa hapa naomba hebu keti hapo kwa hiyo kiti. Hiyo sasa ndio unaketi kabisa. Unajua vitu vingine mnafikiria ni sijui uongo ama nini. Weka kiti hapo, mimi nimeketi hapa. Sasa baba sikia. Si umesema uko na mimi, hebu keti kwa hiyo kiti. Sasa sikia. A B C D. Kuna siku nimewahi ombea kitu, nimepatiwa kwa muda uliokuwa nimeuliza na rangi niliyokuwa nimeuliza, mpaka nikarudi nikacheka. Yaani hiyo ni maombi ujue. Nikacheka. Na nilikuwa nimepiga magoti nikaambia, yaani Mungu uko fani hivi. Yaani hata huwezi chelewesha hata kidogo. Ufanye niombe ombe kidogo hivi. Shida watu wengi wanapokuja kuomba wanaenda na malalamiko. Namaliza kwa kusema hivi, ombeni kila mara na mkesha mkiomba, lakini msilalamike. Mungu, unajua vile nimekutolea zaka na zaka na sadaka, kwa nini Mungu unibariki? Kwani mlikuwa mnalipishana na yeye? Ndio mwambie mimi nilipolipa zaka, wewe hukunipa maombi. Hamlipishani chochote.
Wewe ulikuwa unarudisha. Hii haikuwa hiari, ulikuwa unarudisha cha mwenyewe. So wacha kudaiana, enda kifresh. Mwambie baba, nimekuja. Ama unapatiaga chakula mtoto kwa sababu amekufanyia kazi gani? Hakuna. Enda kwa baba yako, muongeleshe. Usimpatie promise ati kwa sababu nilifanya hivi nifanyie hivi. Hakuna kitu mnasaidiana na Mungu. Mungu ndiye anakusaidia hiyo kenye uko nayo. Enda kwa baba yako, mwambie vitu friendly, kiwazi wazi, na Mungu atubariki. Ni nyakati za tusimame tuombe. Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, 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 Yesu yuaja tena. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu unayetupenda, ni adhuhuri nyingine Baba umetukumbusha kwamba tunaishi nyakati za hatari, na hatari iliyo kuu ni wale wanaojifanya ni Wakristo, kumbe ni wale maadui wanaopotosha imani ya watu wako. Tusaidie Baba, tuzame ndani yako na wewe uzaliwe ndani ya maisha yetu. Yesu, tusaidie neno lako likapate nafasi katika maisha yetu. Siasa na mambo ya dunia hii isipate nafasi, football, TikTok na mambo mengine yasipate nafasi mioyoni mwetu. Wacha neno lako Baba ipate nafasi mioyoni mwetu, ili tunapokuita mchana na usiku unakuwa ni mwenye kutusikiza na kutujibu. Turekebishe kama kanisa, tufungue macho tuweze kujua jinsi ya kuondoka katika hatari zilizomo, na Yesu utukuzwe milele. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.